Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu, lakini endelea kukumbusha kwamba PM tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Itaendelea kukupa siri ya kwamba una nafasi kubwa kwenda kujishindia pesa, una nafasi kubwa kwenda kujishindia gari aina ya Toyota IST. Wenzao wanamiliki ndinga, wenzao wanaondoka na pesa juu ya pesa. Na njia ni rahisi kweli, nenda kwa Bashiri ndani ya Super Sport ndani ya www.pmbet.co.tz ya manyota 149 nyota 23 alama ya leli. Na michezo ya kasino ipo, ni wewe tu. Nenda sasa ukajichakulie nafasi yako. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na Kelin. Tuna mengi zaidi ya kuyazungumza hapa kimichezo, tunafahamu, tunaendelea kuzungumza. Hii wiki ni ya Klabu Bingwa Barani Afrika, hii wiki ni ya michuano ya kimataifa. Simba na Young Africa wote wameshaondoka sehemu zao ambazo wanaenda kutafuta nafasi ya kwenda kujihakikishia kwamba robo fainali msimu huu ipo ndani ya uwezo wao ama vipi. Tutaangazia Simba, tutaangazia na Young Africa. Kelin, tabasamu hilo.
Ya, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona leo. Ya, poa sana.
Mambo mzima?
Ya, Happy New Year bwana.
Na kwako pia. Una glow.
Kamera.
Bwana una glow bwana. Mimi sinakuona live.
Kamera. Jicho lako ukute na lens ya kamera.
Bana. Si unipe tu na mimi hiyo product na mimi ni glow.
Kiyoyozi tu.
Kumbe unatembelea matako.
Hapana.
Sawa. Bwana Kelin, kuna mengi zaidi. Burudani ya soka inazidi kutimua vumbi vyake. Ligi imesimama, lakini michuano ya kimataifa tunaiangaza. Kwako wewe kwanza, hiki kipindi chote cha ligi kusimama, wewe ni msimu gani kwako? Mgumu au umefurahi upumzike?
Kwa mimi maamuzi yaliyotolewa sisi tumeyapokea, lakini ukiangalia sababu walizozitoa ni sababu za msingi. Tumeona Mapinduzi Cup, baadhi ya wachezaji ambao wanatumika kwenye vilabu vingine except Simba na Yanga, umeona wamepata chance ya kuitwa kuingia kwenye timu ya Tanzania bara. Ni nzuri pia. Kama ingekuwa inaendelea, it means kwamba matokeo kwa hizo timu ambazo wachezaji wao wamejumuishwa kwenye kikosi labda ni key players yasingekuwa mazuri kwao. Pia tunaona maandalizi kuelekea CHAN inapoenda kuanza Februari mosi mpaka 28 ni sababu za msingi, lakini ndo mimi naweza nikasema ni pre-season, katikati ya season ni muda sahihi sasa wa hizi timu, kila mwalimu kuangalia ni wapi aliteleza duru la kwanza katika mechi 15 na wapi ambako anaenda kuanzia. Pia kuna timu kama Singida Black Stars wameweza kupata kocha mpya kwa siku almost ni 60. Ya, ni siku sahihi kabisa, tunaona hawajavunja wao kambi. Ni siku nzuri kabisa kocha kuelewa kila aina ya tabia ya mchezaji ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema imetokea kwa muda mwafaka kwa timu zingine ambazo hazikuwa na matokeo mazuri. Ya.
Unaona ikipinduka itarudi kwenye msimamo huu au unaona kutakuwa na ushindani mkubwa zaidi ya raundi ya kwanza?
Naiona ligi ikija kuwa bora zaidi tena. Kwa hiyo naitegemea kuona ligi ikirudi na ushindani mwingine. Tunaona timu kama Tabora United, Singida Masanza anajitamba sana, anatusumbua kwamba wao ni mabingwa wa kugawa wachezaji, wameweza kugawa wachezaji na tunaona wanaendelea kufanya, wameweza kuwapatia Prison wachezaji kwa mkopo, wameweza kuwapatia Tabora tena mchezaji kama Fikirini Bakari ya kwa Tabora wameondokewa na mchezaji kama Maurice Chuku, ametoka goalkeeper Masalanga, lakini pia waliokuwa nao bado ni bora kama wameweza kumbakisha Faria Ondongo, wameletewa pia Fikirini Bakari.
Yes. Nasikia lakini. Masalanga.
Kwa hiyo sioni Tabora ambayo imebomoka, ila tu walakini wangu ni kwenye swala la kiuchumi kwenye hizi timu zetu za madaraja ya kati, watakuwa na consistency ya kuweza kuwabakisha wachezaji kambini, ndo hatujui. Na kibongo bongo, unajua wachezaji wetu ukiwaambia watokee nyumbani waje mazoezini ni sawa, hakuna ambacho wanakiingiza. Ni wachache sana ambao utaona wakiishi maisha ya professional kwamba mimi niko kwenye wakati wa mazoezi, nachotakiwa nachopewa na kocha kibaki as it is na niongeze zaidi. Ndo kinachonifikirisha, je, ni timu zote ambazo zitaweza kuhandle hii situation? Hatujui. Ligi ikirejea ndo tutakuja kusema. Ya, tukiangazia kwenye klabu bingwa, mkubwa ni mkubwa, tuanze kumuongelea Young Africa. Klabu bingwa mimi kwangu naweza nikasema hii mechi kwanza tumeisikia kauli ya
Mimi kwanza subiri kwanza. Mkubwa ni mkubwa ni kwamba klabu bingwa na shirikisho tunaweza klabu bingwa ndo kubwa ama Young Africa ni mkubwa zaidi?
Hapana, klabu bingwa kwenye ukanda wa kiushindani na ubora wa mashindano, klabu bingwa tunaona ina kubwa kuliko shirikisho. Though ni mashindano ya CAF, lakini tuanze kuiongelea hiyo klabu bingwa ambayo tunajua kwa hapa mwakilishi wetu ni Young Africa. Leo tumemsikia Kocha Florent Ibenge akisema kwake sio mechi ya umuhimu na wala sio mechi ngumu kwake. Ambacho amejitahidi na amepata ni zile mechi za awali, amepambana na ameweza kujikusanyia nafasi mpaka kufika hatua ya kufuzu. Baada ya ile taarifa nikaona kama kuna kataharuki kakaanza kuzuka kwa mitandao ya kijamii kwamba mbona kama Yanga ameshashinda hii mechi, lakini mimi nilivyomuelewa kocha ni kama ameenda kutoa pressure kwa wachezaji wa pande zote mbili pamoja na benchi la ufundi wa pande zote mbili. Ukiangalia mjadala wa hii mechi imeonekana ni ngumu kupitia vinywa vya watu wakinena mitandaoni kwamba Young Africa ni mechi ngumu sana kwake. Akipoteza hiyo mechi hawezi kushinda, bado Al Hilal naye atataka kushinda ili ajiweke nafasi nzuri. Yes, vyote vinawezekana. Lakini kocha Ibenge ameenda kutoa hiyo pressure kwa sababu tunajua wachezaji wanakuwepo online, wanaona vinavyoendelea. Kama wataishi kwenye hiyo pressure, kwa hiyo itakuwa ni wakati mbaya sana kwenda kuonyesha performance yao.
Wanayozungumzwa
Alichokifanya mimi kwangu nimekielewa, lakini sio mchezo mrahisi kwa Young Africa. Lakini ya alafu katika makocha ambao hawaaminiki na ni makocha wazuri kwenye game mind ni Florent Ibenge, sio tu akiwa Al Hilal.
licha ya maneno hayo.
Kwa hiyo pia Young Africa wanatakiwa washuke wakiheshimu Al Hilal. Mchezo wao wa kwanza dhidi ya Al Hilal kwa Benjamin Mkapa ni kama Young Africa wao ndo walilazimisha Al Hilal kuwafunga. Yeah. Kwa sababu yeah, sio kauli.
Kauli ama
Kwenye dakika 90 tu pale ndani ya pitch. Tunaona Young Africa waliweza kumiliki sana mpira dakika nyingi. Lakini ni kama wakifika zoni ya kufanya iwe goli kulikuwa hakuna umakini. Communication kwenye washambuliaji kuanzia winga, ukija namba 10, ukija striker, hapakuwa na mahusiano mazuri ambayo alifanya wao waweze kushinda. Lakini tunamwona Florent Ibenge amepata nafasi mbili clear na aliweza kuzitumia zikawa ni goli. Kwa hiyo naweza ngasema Young Africa ni kama walimlazimisha Ibenge kwenda kuwaadhibu. Kwa sababu kama dakika 50 zote alikuwa anacheza nyuma mpira, huyo mtu hana, unaona kabisa hana nia ya kufunga. Na lengo lake lilikuwa ni at least aambulie pointi moja kwa sababu alikuwa anajua ubora wa Young Africa. Na pia alicheza vile ni aina ya uchezaji wa kocha Florent Ibenge akiwa timu yoyote. Yani mimi kwangu hakunionyesha surprise yoyote. Nilitegemea kuona aina huo mchezo akienda kucheza dhidi ya Young Africa.
Ulitegemea kuona
Amekuwa ni kocha mzuri wa kuattack kwenye mpira akitumia wings line zake timu zote alizopita, ile acheza anapenda kuwa na mawinga wenye speed na awe na namba 10 ambayo ni second striker kwa namba 9 wake. Endapo namba 9 ikitokea ameshuka kwenda kufuata mpira, anaenda kucheza na mawinga na namba 10. Tumeona akifanya hivyo. Kwa mechi ya Jumapili naweza nikasema maamuzi yako kwa kocha Sead Ramovic, na ndio mechi ambao anatakiwa.
Kabla kwanza tujaingia kwa kocha Sead Ramovic upande wa Simba Sports Club, lakini kauli hii inaonyesha kama imeenda kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africa, na huku tumesikia kauli ya kapteni msaidizi Dickson Job ya kwamba wanajua wameangusha alama 6, lakini wanajua namna ambavyo wamejiandaa na wanaenda kukusanya alama 6 zilizosalia. Kelin, kwa namna ambavyo umeona Yanga squad yao, namna ambavyo kocha Sead Ramovic alivyo, tunaziona hizi alama 6 wanazozitamka zikisalia Jangwani na kuwavusha robo finali.
Kwa kwanza katika kitu ambacho naweza nikarudisha credit kwa wachezaji wa Young Africa msimu huu kwa skaili duru la kwanza mechi 15 ni kati ya wachezaji ambao wamekiri makosa yao na waliyatambua makosa yao. Baada ya wao kupoteza mechi ya Tabora United, tuliona kulikuwa na ukimya kidogo, lakini baadaye wao wenyewe bila kushirikisha benchi la ufundi kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, tuliona wakija front wakikubali makosa kwamba tulichokifanya tumejua tumekosea na jukumu letu kwa sasa ni kudhihirisha yale makosa kwamba tumeyafanya na tunatakiwa kuyafanya yawe sahihi, kwamba tuweze kupata ushindi na kurudisha matumaini kwenye klabu yetu na kutoa hii pressure ambayo ipo. Tuliona alifanya Dickson Job, alifanya Khalid Aucho, alifanya Pacome Zouzoua. Hiyo ni ishara tosha kwamba wachezaji wao kwa wao wamekubali walichokifanya na wamejipanga upya kuelekea michezo inayofuata. Wakaja wakanyanyuka dhidi ya Namungo. Tuliona Yanga ikianza kubadilika kuanzia pale. Kwa hiyo hata dhidi ya Al Hilal, good luck kwamba niliweza kumsikiza Job dhidi ya TP Mazembe. Pia ilikuwa ni mchezo wa pressure sana, na pressure ilianza kwenye ngazi ya uongozi. Ukimsikia engineer alisema hakuna choice dhidi ya TP Mazembe, tunahitaji ushindi.
Lazima ushinde.
Ally Kamwe akaongea the same statement. Kwa hiyo naye Job akasema tumeweza kuishi chini ya pressure, lakini tunachotakiwa kufanya na kurejesha furaha kwa mashabiki wa Young Africa ni sisi kushinda. Na ukiangalia ile mechi ilikuwa na pressure kwa TP Mazembe, sio kwa Young Africa. Kwa hiyo sina mashaka na wachezaji wa Young Africa kwenye mchezo wa Al Hilal. Siamini kama wanaweza kuishi kwenye ile pressure, kwa sababu hii hali wanaoipitia msimu huu Walipitia pia msimu jana kwenye ngazi hizo michuano ya CAF. Walikuwa na pressure sana kwenye kupata matokeo, lakini waliweza kufanya ile pressure ikawa down na wakaweza kuwin. Kwa hiyo sina shaka na wachezaji wa Yanga Africa. Pia squad kwa sasa, hapo nyuma walikuwa wanasema match fitness kwa wachezaji wa Yanga hakuna, na pia kocha Sead Ramovic aliweza kusema huo ukweli kwamba match fitness hakuna. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza chini ya viwango, tulikuwa tunaona. Wa kwanza ilikuwa ni Aziz Ki. Alikuwa anacheza ni kama mradi atamatishe dakika 90 kwenye mchezo husika akapumzike. Lakini kwa sasa hivi tunaona hii kauli mbiu yao gusa achia twende kwao ina walk out kwa nguvu sana.
Achia.
Kila mchezaji anayeingia local bench ni mzuri. Tunamwona hata Shehani Hamisi amepata nafasi mechi ya Shehani, naweza nikamwongelea kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate hakucheza dakika nyingi sana, lakini uliona kama baada ya kuingia alicheza na spirit tofauti na ile ambayo tumemzoea.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari ambaye alikosekana kwa muda mrefu, watu wakawa wanahofia akirejea atakuwa ni mchezaji wa aina gani akiwa hana match fitness. Lakini Chief Kigalo akaja akamwambia mimi ni yule yule ambaye nimetoka, nimekaa muda mrefu bila kunona kwenye uwanja kwenye mechi za mashindano, lakini sasa hivi nimerejea, nimerudi na ubora ule ule. Good luck.
Ndio.
Chama amerudi.
Tayari pengine tutegemee kumuona.
Yeah, kwa mimi Chama ni mchezaji ambaye nasema ni kati ya wale namba 10 ambao wana maamuzi ya mechi. Mfano mzuri ni mechi dhidi ya Namungo FC baada ya yeye kuingia, lile goli ambalo ni Pacome alifunga kama sikosei, ya assist ya Chama.
Ya assist yake.
Jinsi alivyo receive ule mpira alikaa nao almost sekunde 5 hadi 6. Alikuwa na uwezo wa kupiga kwenda kwa namba 9, lakini ulikuwa unaona namba 9 alikuwa na mabeki watatu, yeye akiwa nyuma ya mabeki. Ni ngumu sana kwa striker yote kureceive mpira kwa aina ile ya ukabaji. Lakini alivyokaa na ule mpira kutuliza pressure ya mechi, Pacome Zouzoua alikuja kufungua nyuma yake akaenda kumpa ile pass. Kwa mimi naweza ngasema kama kocha Sead Ramovic ataamua kumtumia Chama mechi ya kesho, anaweza akawa ni mwamuzi wa mechi nzuri sana kesho kwa kutumika kama namba 10. Sio kwamba Azizi sio mzuri, hapana. Azizi ni mzuri, lakini kuna, unajua talanta ya kutuliza mechi sio kila mchezaji anayo. Kuna mchezaji anaweza kufunga lakini akiwa kwenye pressure, lakini kuna mchezaji anaweza akafunga akiwa ametulia. Ndio tofauti kati ya Aziz Ki na Chama. Chama anaweza akasababisha goli akiwa na utulivu wa hali ya juu, lakini Aziz Ki ni kati ya wachezaji ambao pressure kwake ni sehemu kubwa ya mchezo kwake. Yaani yeye hata ukimwona akichezewa rafu, muda huo utamwona amepanic. Au akipiga pasi isipofika utamwona akigomba. Ni azifu yeye ni captain kwenye mechi. Yaani kwa hiyo hicho kitu ameweza kujitofautisha na Chama. Kama kesho kocha Sead Ramovic ataamua kumtumia Chama, lakini akaendelea na mawinga Pacome Zouzoua pamoja na
Kwako bora na aondoke na nani kwa first 11 yake?
kwa first 11 ya kesho, kwa sababu tunaona mechi tayari, yani hiyo tukubali tu kwamba ina pressure. Aende kuanza na Chama, Clatous Chota Chama.
Azizi nje.
Ya Azizi hata akisubiri akitokea nje dakika 45 za pili itakuwa tu pia ni choice nzuri, lakini kwa kuanza angeanza na Clatous Chota Chama. Though kocha Ibenge anamfahamu, yeye mwenyewe ndo alimuita kwenda kule Berkane, kwa hiyo mimi sina doubt, lakini akianza Chama atakuwa mzuri. Kwenye eneo la winga akienda na Pacome Zouzoua, ubora wake unajulikana. Clement Mzize namba 9 akistick kama Prince Dube, mi kwangu itakuwa ni choice nzuri. Mechi ya TP Mazembe watu wengi walimsifia Clement Mzize sana kwa kufunga yale magoli mawili, lakini mimi nikaja Instagram nikachapisha chapisho, nilipata DM nyingi sana, nikaambia leo kasifiwa Mzize kwa sababu ameweza kufunga yale magoli, lakini katika mchezaji kwangu alikuwa ni the best kwenye ile game, ilikuwa ni Prince Dube.
Ya nyumbani. Kwa nini?
Prince Dube alinipikia pasi nyingi za magoli ambazo receiving pasi zile, mtu ambaye ana receive ile pasi angekuwa na umakini. Wa kwanza ni Aziz Ki. Young Africa walikuwa wanaweza kushinda dhidi ya hata sio chini ya magoli 6. Na baada ya mechi nadhani mlimsikia kocha Sead Ramovic alithibitisha hiyo kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya haya magoli tuliopata. Mimi kwangu nilimuona Prince Dube alikuwa ni mpishi kwenye ile mechi ya TP Mazembe.
Kwa unataka kuniambia kuna nafasi nyingine umeiona Prince Dube tofauti na namba 9 peke yake?
Yeah, ni mzuri kwenye ku create chance. Na kuna mahali anapata mpira unasema Dube kwa nini usifunge hapo? Lakini anajua, unajua kuna ile mtu ni nafasi ya kupiga, lakini kwenye kupiga sio mzuri, kwenye kufunga sio mzuri kutokana na distance aliyokuwa nayo, accuracy yake ya pale hadi kufikia lango hana huo uwezo.
Lakini ana assist.
Yeah, kwa anachokifanya anatengeneza tu zile chance. Kwa mimi Prince Dube alikuwa ni mzuri sana mechi ya TP Mazembe, though watu hawakutaka kumuongelea. Kwa hiyo mechi ya Al Hilal, kocha Sead Ramovic ndo mechi ambayo sisi mashabiki wa mpira tunataka kuona ukubwa wake.
Sawa, upande wa Simba nao tunaangazia Simba ambao wao mpaka sasa hivi mguu mmoja tuseme wameshautanguliza robo fainali, wana pointi 9. Mchezo mwingine wa away lakini wana mchezo mmoja nyumbani. Kwa kunukuu kauli zao.
Kwa wao wanasema hivyo, lakini mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Simba kaingia mguu mmoja. Ni uongo ya kwenye kundi lao.
Kwa nini?
Kwanza unamuona kila mtu ana chance ya kwenda kufuzu robo finali. Huyo tunamwongelea Bravos ambaye anaenda kucheza na Simba ana alama 6.
6, yes.
Lakini kama akiweza kushinda mchezo wake wa nyumbani, na tunaona ameweza kufika mpaka hatua makundi kwa kushinda mechi zake za nyumbani.
Wanakuwa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Simba wasiende wakisema kwamba sisi pale tunaenda kushinda au sisi tunaenda kupata draw. Yaani hiyo ndoto inaweza ikawa ni kilio kwao. Na kama ikiwa kilio, hakuna mtu anaweza kuamini kwamba eti mechi yako ya nyumbani, though tunajua nao ni wazuri kwa kucheza mechi za nyumbani, lakini muda mwingine zinawapalia. Kwa hiyo kwa Simba, kwanza credit kwa Simba, afu nakuwa sina mashaka naye, ni kocha Fadlu Davids.
Benchi la ufundi.
Mimi namgusia kwanza kocha Fadlu Davids.
Kocha peke yake.
Yeah. Ni kati ya makocha kwa sasa, ukiniambia ni kocha gani anaweza kumsoma mpinzani wake vizuri, mimi wa kwanza kumtaja kocha Fadlu Davids. Mara zote ukimuuliza, hata juzi wakati anaondoka alisema kitu ambacho ninawafahamu Bravos ni kati ya wapinzani ambao hawakupi utulivu kwenye mechi.
Yeah.
Muda wote wao ni kukurukakara kwenye mechi. Na alikiona hicho kitu baada ya mechi yao kuchezeka hapa kwa Mkapa, jinsi ambavyo Bravos walivyokuwa wanacheza sio mpira wa kutulia. Kwa hiyo kama ni mzuri kwenye kusoma wapinzani wake wanacheza mchezo aina gani, pia ni mzuri kwenye kupanga squad ambayo anaenda kucheza na hao wapinzani. Sina doubt na kocha Fadlu. Lakini naye pia ni muda ambao anatakiwa aume meno. Kama alivyoitoa kauli mdomoni kwake, anahitaji pointi 1 au zote 3 kama ikiwezekana. Kama atazipata hizo zote pointi 3 au 1, atakuwa amejiondolea pressure sana kwenye kufuzu. Kwa sababu kama akipata pointi 1 anakuwa na pointi 10. Kivyovyote nyumbani Simba anaweza akashinda pointi 13, amefuzu kibingwa sana kwenda robo finali. Lakini tunaangalia Bravos ni timu aina gani? Bravos kwenye kufanya transition wakiwa wamekushambulia, wakiwa wanarudi ni wazuri na wana speed sana. Kocha Fadlu anatakiwa acheze mchezo gani? Adapt mchezo wao. Kama aliweza kucheza dhidi ya Six Vaccine, tunaona mipira iliyokuwa inahamishwa wakiwa wanatumia watu wa pembeni na waliweza kupata goli dakika za mapema sana, ila hawakutoka kwenye aina ya uchezaji ambao wameanza nao dakika ya kwanza. Hivyo hivyo kama ataweza kuwatumia wachezaji kucheza dhidi ya Bravos, mimi nitakuwa wa kwanza kuwapa hongera, maana najua anaenda kushinda ile mechi.
Ndio.
Yeah.
Kelin, sasa tukirudi kwa upande wa mtazamo binafsi, namna ambavyo umeangaza wachezaji performance zao ndani ya ligi hapa nyumbani, lakini namna ambavyo umeangaza michuano ya kimataifa Simba na Yanga, kikosi kipi chako bora ambacho unaondoka nacho ndani ya duru ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, ndani ya ukichanganya michuano yote iliyoshiriki upande wa nyumbani hapa?
Kwa timu hizi mbili au timu zote 16?
Kikosi chako bora kwa mzunguko wa kwanza ligi kuu.
Kwa timu 16. Wanigombanisha kaina.
Tukianza golini,
Golini nitaenda na Pimpin Kamara.
Kamara Spiderman upande wa Simba Sports Club.
Yeah.
Backline.
Kwenye backline nitaenda na Jobu, nitaenda na Hamza. Yeah.
Jobu kutokea Young Africa, Hamza kutokea Simba Sports Club.
Yeah, kwenye fullback nitaenda na Kibwana Shomari pamoja na Zimbwe.
Zimbwe Junior Mohamed Hussein Kibwana dakika za jioni ameingia kwenye kikosi bora cha Kelin. Yes.
Yeah. Kwenye wings line nitaenda na Pacome. Pacome unanigombanisha.
Be free. Iko kikosi chako bora ambacho wewe unaondoka nacho ndani ya mzunguko wa kwanza, ehe?
Yeah. Yeah, kwenye wings line nitaenda na Pacome Zouzoua, nitaenda Kimbwa hivi si winga eh? Kimbwa.
Kimbwa. Unataka kuchanganya.
Yaani kwenye upande wa wings line nitaenda na Pacome Zouzoua, nitaenda na Ladack Chasambi.
Chasambi.
Yeah, sina doubt. Kwenye viungo sasa nitaenda na Kagoma, ya Khalid Aucho.
Yusuf Kagoma. Aucho.
Yeah. Kwenye namba 10 no doubt nitambeba Chama.
Clatous Chota Chama.
Yeah, kwenye striker nitaondoka na Elvis Rupia.
Namba 10. Unaondoka na Rupia.
Yeah.
Takwimu ama ubora ndio unakufanya uondoke naye?
Kwani mtu anakuwa bora kwenye nyakati gani? Takwimu zinamfanya awe bora. Yeah, Elvis Rupia tunaona mipira mingi aliweza kufunga akiwa kwenye box, lakini pia ni mzuri sana kwenye kushuka chini kutafuta mpira na kurudi nao kwenye box.
Ndio.
Kwa mimi striker wangu nitaondoka na Elvis Rupia. Kocha kocha mpaka sasa
Kocha bora? Una Sead Ramovic, una Fadlu Davids, pengine hao ndio kocha ambao
hapo kwenye kocha nitakuwa mimi mwenyewe.
Hapana. Yaani hapo tunaenda kimtazamo namna ambavyo umeona wanavyoongoza michezo yao.
Wa makocha wote wameweza kuonyesha ubora wao, kwa sababu ukisema nimtaje Fadlu Davids, kuna kocha wa Tabora United ambaye amekuja kufanya mapinduzi kwenye ngazi ya makocha na ameweza kuonyesha kitu ambacho anacho. Lakini kwenye sabu zangu nikiweka kwenye upande wa kwenye makocha,
Kocha wawili. Mkuu na msaidizi unamweka nani? Ambao unaona hawa nikiwaweka kwa kikosi hiki akija mtu aondoke salama.
Kwenye makocha nitaondoka na Fadlu Davids, nitaondoka na kocha msaidizi wa Tabora United.
Fadlu kama kocha mkuu.
Yeah.
Sawa, sasa katika wachezaji wako bora hao, ukiambiwa upate nafasi ya kumteua MVP wa mzunguko wa kwanza kwa kutumia kikosi chako, nani unampa tuzo ya MVP?
MVP kwa kutumia kikosi changu nitampa Pacome Zouzoua.
Pacome.
Yeah.
Pacome anachukua tuzo ya MVP.
Yeah, kuna mechi ambazo wamefanya maamuzi magumu sana kuamua matokeo ya Young Africa. Mechi dhidi ya Singida Black Stars, kama sio bora Pacome Zouzoua, basi leo hii tungekuwa tunaongelea ni mechi ambayo ilitoka 0-0, lakini ubora Pacome Zouzoua ulienda kuamua matokeo ya Young Africa.
Kellen, kuna Jean Charles Ahoua ambaye tumeona mwanzo wake mpaka sasa hivi kusimama kwa ligi amekuwa na takwimu nzuri zaidi, ni namba 10 ambaye akiongoza vizuri. Kwako sijamsikia kwenye kikosi bora, sijasikia kwa upande ambapo umemtazamaje?
Jean Charles Ahoua ni namba 10 ambaye anatulazimisha sisi kuingia kwenye mfumo wake kutokana na takwimu ambazo zinamzunguka yeye na tunaona akiendelea kufanya kwenye ukanda wa takwimu. Lakini kwenye aina ya uchezaji sio namba 10 ambaye kwangu namuona bora, wala sio namba 10 anayenivutia kwa aina ya uchezaji ambao anaucheza. Ndio maana unamuona sijamtaja kwenye kikosi changu. Yeah.
Jean Charles Ahoua.
Yeah, ni namba 10 ambaye anatulazimisha kila mshabiki wa mpira kuingia kwenye mfumo wake.
Simba amefanya usajili wa wachezaji wengi zaidi dirisha kubwa la usajili, wanaelekea dirisha dogo la usajili. Ni mchezaji yupi ambaye kwa upande wako umemwona ameclick ndani ya Simba na wamelamba dume?
Kagoma peke yake ndo mchezaji ambaye naona ameclick, though alipata dhoruba ya majeraha, lakini Kagoma mimi ni mchezaji mzuri sana. Ndio maana nasema hata mechi dhidi ya Six Faction ile solid pale katikati sio ya Ngoma peke yake, ni pamoja na Yusuf Kagoma. Ni kati ya viungo ambao ni mtulivu sana kwenye eneo lake na ni mzuri kwenye kusikiliza. Tunamuona mechi dhidi ya Six Faction Ngoma alikuwa anaenda juu, lakini Kagoma utamkuta kwenye rest defense. Kwa hiyo mimi pale wamelamba dume, tena dume haswa.
Elie Mpanzu.
Ni winga mzuri kwenye kukaa na mpira, lakini kwenye kushoot ndio maana watu wanalalamika ni kama mipira yake inakuwa haina nguvu. Ameonyesha hicho kitu dhidi ya JKT Tanzania pale Mwenge, mpaka ikawa inampa admin wa JKT maneno. Yaani kwa huyu Elie Mpanzu hata tucheze dakika 420 hawezi kutufunga na vishuti vyake.
Hamna goli itapatikana.
Yeah. Lakini kwenye ku create chance tunamuona kwenye receiving pass zake, anavyo receive, utulivu alokuwa nao. Ni winga ambaye Simba walikuwa wanamhitaji, lakini sio winga tegemezi sana kwenye kufunga magoli.
Michezo mitatu mpaka sasa hivi
Aya, mchezaji mzuri hahitaji muda mrefu. Yusuf Kagoma amecheza mechi ngapi?
ambazo amepata nafasi muda mwingi, mechi chache.
Yeah, mechi ngapi? Lakini ameonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri au bora hahitaji muda mrefu kuprove ubora wake.
Sawa bwana, shukrani Kellen.
Haya, asante.
Uwe na siku nzuri.
Na wewe pia uwe na weekend njema.
Bwana, huyo ni Kellen ambaye tumezungumza naye mengi zaidi ya kimichezo hapa, tukiangazia yale ambayo yanaendelea ndani ya michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, lakini michuano yote ya kimataifa, Simba akiwa kule dhidi ya Bravo Angola, lakini namna gani ambavyo Young Africa yeye dhidi ya Al Hilal wamejiandaa na tena kushuhudia michezo hiyo yote. Kaa karibu na PMTV, sitakusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea pande zote mbili. Nikujuze tu ya kwamba PMBet wanaendelea kuonesha tabasamu kupitia michezo hiyo na nafasi kubwa zaidi ya kujishindia pesa na kujiwekea nafasi nzuri ya kwenda kumiliki ndinga ina Toyota IST. Kila baada ya wiki 5 mshindi anapatikana. Enda sasa ukacheze ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Amani Ndimbo. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram.